Bismillah, wassalatu wassalam. Assalamu alaykum. Katika vitabu ambavyo talib ilmi anaweza kunufaika navyo nikitaja ma hiya salafia cha Sheikh Abdullah Al-Bukhari. Nimesahau kitabu kimoja, Manhaj al-Anbiya na Manhaj al-Anbiya ila Allah Ta'ala na fi ad-da'wati ila Allah Ta'ala cha Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali, nimekiacha. Kitabu Al-Qutbiyya hiya al-fitnatu fa'arifuha ya qalam Abi Ibrahim bin Sultan Al-Adnani. Pia kitabu Hukmu al-Intima ila al-Firaq wal-Ahzab wal-Jama'at al-Islamiyya cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid, na kitabu Al-Mawrid al-Adhb az-Zulal fi man tuqida ala ba'd al-manahij ad-da'wiyya min al-aqaid wal-a'mal cha Sheikh Ahmad bin Yahya ibn Muhammad An-Najmi. Kadhalika Fikru at-Takfir قديما وحديثا وتبرئة أتباع مذهب السلف من الغلو والفكر المنحرف cha Sheikh Abdul Salam bin Salim As-Suhaimi. Kitabu hiki kinazungumzia masala ya fikra za takfir na madhhabi ya khawarij wa kisasa. Amewataja na majina yao na makundi yao na matendo yao ili mtu atahadhari. Lakini pia katika vitabu vya fatawa ni Al-Fatawa Al-Jaliya عن المناهج الدعوية cha Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi. Risala ndogo lakini ina asila nyingi kuhusu masala ya manhaj ya salaf na njia ya salafia na kujua uhizbia. Lakini pia katika vitabu ni Al-Ajwibatu Al-Mufida an as'ilati al-manahij al-jadida, maswali ambayo yameulizwa Sheikh Saleh Ibn Fawzan bin Abdullah al-Fawzan ambaye ni udhu wa hay'at kibar al-ulama na udhu wa al-lajnati ad-daima lil-ifta hafidhahu Allah ta'ala. Ameandika kitabu hiki au kimeandikwa kitabu hiki kutoka kwenye fatawa zake na maswali yaliyoulizwa kuhusiana na manahiji mbalimbali na mifumo mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kuijua da'wa salafia kwa kiwango kiasi cha msingi, kwanza unatakiwa usome vitabu hivi na kila mara ukariri na kutazama yaliyomo kwenye hivi vitabu. Kwa hiyo talibu ilmi atakiwa awe navyo vitabu, hasa yule ambaye tayari kashaweza kusoma. Yule ambaye tayari kashaweza kusoma na anaelewa ibara, ni vizuri akafungua vitabu hivi akavisoma kila mara, wasoma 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 wasoma, na katika faida utakayoipata itakukomaza, kwa sababu vitabu vya rudud vina elimu ndani yake, na kuna kufundisha pia namna gani ya kuwarudi wale ahlul ahwa alhizbiyun na wengineo katika watu wa bid'a. Na naomba tutajitaja vitabu nishataja. Kuna za siku ya muhadhara kutusomesha, hakutakuwa na muhadhara, tumesema kuna semina, nitaitolea maelezo baadaye. Nasema ahsanallahu ilaykum Sheikh, hal yastati'u ar-rajulu an yatluba al-ilma hatta yablugha martabata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi zamanina hadha? Man alladhi yu'allimu hadha? Man alladhi yu'allimu hadha hatta yasil ila hadhihi al-martaba? Sema je, inawezekana mtu kusoma katika zama za sasa mpaka akafikia daraja ya Ibn Taymiyyah? Swali, nani atakayemsomesha mtu huyu mpaka akafikia daraja hiyo? Na ndio maana wale wazungu walipokuja na fikra zao za Allahu almusta'an, Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ij'alhu ghaytha rahma la ghaytha adhab, Allahumma sayyiban nafi'an. Katika mambo ya genetics engineering, al-istinsakhu al-bashari, walifikiria kuwatengeneza watu magenius. Basi tosha tosha, sababu ya udhuru wa mvua. Maghrib isha tayari.
Isha tayari shaingia, basi tuswali ili watu wawe kuondoka.